Jana tulikuwa kwenye redio mpaka saa ngapi mchungaji? Tulikuwa kwenye redio mpaka saa 7 kasoro. Bwana asifiwe sana. Lakini tena neema ya Mungu imetuamsha. Bwana asifiwe.
Amina.
Huwa unasikiliza Praise Power. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huwa unasikiliza Praise Power mara nyingi. Kuna vitu vizuri. Jana tulikuwa na maneno mazuri sana ya Mungu na mimi nilifurahi sana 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 kukaa mpaka saa 7 na watumishi wa Bwana tukiwa hewani. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Wakati ninamuomba Mungu wiki hii, Mungu akaniambia nataka kuwatembelea watu wangu kwa namna ya tofauti, kwa sababu nimeona kuna watu wangu katikati ya kundi wana madhabahu.
Ndio. Ndio.
Kila nikitaka kushuka kufanya mambo ya ajabu ya kutisha ya kuwashangaza, na kutana na madhabahu.
Ndio mama.
Madhabahu ambazo sikuzijenga mimi. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anakutana na mwanadamu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sehemu ambayo Mungu anakutana na mwanadamu ndio panaitwa madhabahu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna madhabahu inayoonekana kama hivi. Unaona, hii ni madhabahu ya Mlima wa Moto, inaonekana, watu wanapanda hapa, wanapokea miujiza, wanapokea majibu yao.
Ndio.
Hii ni madhabahu inayoonekana. Lakini katika madhabahu hii kuna madhabahu nyingine ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama, madhabahu ambayo ni roho. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Hizo roho ambazo zinakaa madhabahuni, aidha iwe roho ya Mungu au roho ya shetani, hauwezi kuiona kwa macho ya damu na nyama.
Kweli mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Madhabahu ni sehemu ambayo inahitaji itunzwe.
Ndio.
Madhabahu inalindwa.
Ndio mama.
Madhabahu inapiganiwa.
Yes.
Kuna vita vingine vinapiganwa kati ya madhabahu na madhabahu.
Ndio.
Maana yake kati ya roho ya madhabahu nyingine na roho ya madhabahu nyingine.
Yes.
Vita hiyo ukiingilia katika mwili utapigwa na utalazwa Muhimbili. Naongea na mtu hapa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati madhabahu zinapambana, madhabahu na madhabahu, mwili hauhusiki. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ukiona mtu anaanzisha vita ya mwili, we muache, hiyo sio vita yako, ni vita ya madhabahu.
Yes.
Unaposhindwa mambo fulani fulani, unaangalia ni madhabahu gani ambayo mimi naitumikia.
Ndio.
Unaposhinda vitu fulani fulani, unajua ni madhabahu gani unayoitumikia. Bwana asifiwe sana.
Ndio mama. Amina.
Ni sehemu ambayo ni kama airport ya kiroho.
Yes.
Roho hushuka na kuondoka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakati mwingine wewe ni shahidi, unasema nimeenda kwenye ibada sehemu fulani, yani hakuna uwepo wa Mungu.
Ni kweli mama.
Maana yake pale mahali kuna madhabahu nyingine ambayo haipatani na madhabahu ya Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mkusanyiko wowote mahali popote unaojiita kanisa,
Ndio.
kama hakuna nguvu ya Mungu, huo ni mkusanyiko wa vikoba, ni kikao tu cha harusi.
Kweli mama. Yes. Ndio.
Lakini mkusanyiko wowote ambao madhabahu inaongea, madhabahu inatoa majibu ya watu, madhabahu inafanya watu wanakwenda juu kiroho na kimwili,
Ndio. Yes. Ndio mama. Ndio.
hapo mahali kuna madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Madhabahu ni sehemu ambayo watu wanamsifu Mungu na kuamwabudu Mungu.
Amina. Yes.
Sasa swali inakuja, wanapokutanika wanamsifu Mungu gani? Madhabahu gani? Madhabahu ya Mungu aliye hai au madhabahu ya shetani?
Ndio.
Maanake hata watu wa duniani wanakutanika mahali, wanacheza, Kuna vigodoro, sijui vitu gani gani huko.
Yes.
Ile ni madhabahu ya watu wanamchezea Mungu wao.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini madhabahu ya mlima wa moto ni madhabahu iliyo hai.
Yes.
Risko ya makata ya baka hesata mako riba kashata.
Amina. Yes. Ndio.
Ni madhabahu inayosema, ni madhabahu inayojibu, ni madhabahu ambayo inatetea watu, inapigania watu, inawainua watu.
Ndio mama. Amina. Yes. Ndio. Ndio mama.
Na madhabahu yoyote inayotaka kushindana na mtu wa mlima wa moto lazima ipigwe vibaya, maana tunamwabudu Jehova aliye hai, tunamwabudu Mungu anayetenda miujiza.
Yes. Ndio. Amina. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Pigie Bwana makofi, makofi ya shangwe.
Amina mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu yoyote haiwezi kuwa na nguvu kama hakuna sadaka.
Yes.
Naongea na mtu hapa.
Ndio.
Madhabahu yoyote, iwe ni ya Mungu, iwe ni ya shetani, inahitaji sadaka, inahitaji damu, inahitaji vitu.
Yes. Ndio mama. Ndio.
Madhabahu inakula.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu inalishwa.
Yes.
Ndio maana unaenda sehemu fulani unakuta vijumba vya ajabu ajabu vimejengwa. Kuna mahali nilienda, nilikuwa na binti yangu wa kazi, nikaenda kutembea kwao, nikakuta vibanda vibanda vimejengwa vidogo vidogo, nikachungulia, nikakuta vimchele, nikakuta chumvi, nikakuta hiki. Ule mama kaniambia, karibu karibu mama yangu, unakaa na binti yangu vizuri, karibu sana, nikutambulishe kwa mzee wa nyumba hii. Ah, kinyumba kidogo cha kuinama uingie. Nikasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, madhabahu hii naipasua kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Na huyu binti kama Mungu umemleta akae kwangu, ile madhabahu naivunja kwa jina la Yesu.
Amina mama.
Madhabahu haziwezi kukaa madhabahu mbili.
Ndio.
Madhabahu lazima iwe ni moja, aidha ya Mungu au ya shetani.
Yes. Ndio. Amina.
Madhabahu ya shetani leo itapigwa kwa jina la Yesu.
Amina mama.
Madhabahu ya kuzimu leo itapigwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Ah, nasikia uwepo wa Bwana mahali hapa.
Amina mama.
Nasikia uwepo wa Bwana mahali hapa.
Yes.
Kuna watu wamekandamizwa, lakini leo madhabahu itawatetea.
Ndio. Amina mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa sio hili jengo hili.
Ndio.
Kanisa ni wewe na mimi hapa.
Yes mama.
Ndio kanisa. Nikiwa Kariakoo ni kanisa, nikiwa Tandale ni kanisa, nikiwa Ulaya ni kanisa.
Ndio. Ndio mama. Yes.
Ninamwakilisha Mungu aliye hai na madhabahu inayotembea ambayo inamwakilisha Mungu aliye hai, inakaa ndani yangu, inatoa chemchemi za uzima.
Ndio mama. Yes. Amina. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Ndio maana wengine walienda kwa waganga wa kienyeji, anaambiwa niletee kuku mweusi, niletee mbuzi mwenye madoadoa.
Ndio. Ndio.
Mtu anahangaika, mtu anatembea, kuku mweusi hakuna, siku hizo wamepotea, lakini ametumwa na madhabahu.
Ndio mama. Ni kweli. Ndio. Kweli mama.
Kuku mweusi lazima amtafute ampate.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Madhabahu ya Mungu ina majibu yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.